Because time has come for Africa to tell its own story, define its own destiny, and move according to its own speed, rather than wait for others to tell that story for us. And I'm extremely delighted that we will have pretty soon more Tanzanian business people partnering with Malawian business people. We will have more infrastructure that serves the two nations better. We will have truly a sharing of best practices, for example, in terms of mining, which you are already more experienced in.
Tumezungumza pia kuhusu kuongeza kapasiti ya mizigo inayopitia kwenye bandari ya Dar es Salaam na Mtwara. Kwenye mwaka 2015 kapasiti ya mizigo iliyokuwa inapita Tanzania ya Malawi zilikuwa tani 107,000. Mwaka huu zimefika 367,600 hivi. Zimeongezeka karibu mara mbili na nusu. Tunataka ziwe nyingi zaidi. Katika mashirikiano haya tulionayo kati ya Malawi na Tanzania, biashara ndiyo itakuwa basis kubwa ya kuleta biashara kwa ajili ya watu wa Malawi na kwa ajili ya watu wa Tanzania. Pongeza watu wa Malawi kwamba mheshimiwa huyu rais tutamove very fast kwa pamoja, ila tumewaomba watendaji watoe bureaucrats, kwa sababu watendaji saa nyingine ndio wanachelewesha vision za marais. Na mimi nimeiona vision ya rais hii, tunafanana fanana kidogo, ingawaje yeye ananizidi zaidi, yeye ni askofu, na ndio maana ninaona mambo yataenda vizuri. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Malawi na wa Tanzania, tuko pamoja. Na ziara ya Mheshimiwa Rais amekuja kucement hii good relationship ambayo imekuwa ikiexist between the two countries.